Karibu mwanangu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, kwema?
Arudi.
Hajarudi mwanangu.
Mbona mnanichanganya? Shangazi anasema yupo kijijini na wewe unasema yupo kwa mwanaume. Sasa mimi nimuelewe nani kati yenu? Na mbona mnanivuruga akili? Na kama hili jambo tayari limekufa basi niambieni, kuliko tu kuendelea mimi kunipotezea huu muda. Maana muda wenyewe umekaribia, tena umekaribia sana.
Huyo shangazi yako ni mnafiki, tena ni mnafiki kweli kweli. Yeye anasema Mima yupo kijijini, yeye ndo alimpeleka. Kwa taarifa yako, shangazi yako ndio anajua kila kitu Mima alipo, na yeye ndo aliyofanya mipango hiyo Mima akao. Kwa hiyo kamuulize shangazi yako Mima yuko wapi, anajua.
Sikia. Leo nataka unijue vizuri. Mimi ni nani?
Mudi, mimi bado msimamo wangu ni ule ule. Na ukisubutu kunishika, nitakacho kufanyia hutuamini kama mimi ni mtoto wa kike.
Anifu, hivi unajiamini nini wewe? Lakini leo sitaki kuongea maneno mengi sana. Ngoja nikuonyeshe vitendo.
Wewe kuna nini hapa?
Hapana.
Haya, nenda kwenu.
Dada, njaa inaniuma.
Kwani kwenu ni wapi?
Mimi sina kwetu.
Nifate.
Una drama gani leo? Yaani kiukweli nimeshachoka kabisa na drama zako. Nimechoka.
Hicho sicho kilichonileta. Leo nimekuja na kitu tofauti kabisa. Ninachohitaji kutoka kwako.
Sidhani kama una kitu tofauti kwa sababu vyote umeshavimaliza. Na hata hicho kikiongea nadhani hakitokuwa kigeni katika masikio yangu.
Kuna sehemu nahitaji kwenda. So nilikuwa nahitaji usafiri wako.
Haya maajabu. Kweli leo umekuwa na kitu kipya kwangu. Sawa. Usafiri uko nje hapo. Unaweza kuutumia.
Maguru. Hivyo ukiniangalia naweza kudrive kweli?
Hivi kwani huyu ana matatizo gani jamani? Eh? Huku sikutafutia na shari huko. Yaani mimi nimeshamwambia kabisa kwamba wewe sasa hivi kwa hii situation tuliokuwa nayo hutakiwi kutoka. Haya, yeye katoka sijui kaenda wapi. Mbona anataka kunitafutia dhama huyu jamani? Lakini hii sio fair. Hii sio fair kabisa. Na mimi naona kabisa hapa kama kuna chembe chembe ambazo mimi na mimi nitachukuliwa, nitatiwa kwenye kisado, nikatupwe kwenye ule mto, mwisho wa siku niende huko nikaliwe na wale wanaitwaga nani sijui wale wenye ndevu wanaitwa kambale. Ndio mwisho wa kwenda kuliwa huko. Sasa si bora tu niliwe na vitu ambavyo vinastahili kuliwa, lakini sio niliwe na kambale. Yaani mima huyu. Au kosa langu mimi kumwambia hapa, ukitaka kujitoa, jitoe hivi, ukitaka kurudi, rudi hivi, au ukitaka kufanya fanya hivi. Mwisho wa siku mimi naonekana mimi akili sina, mgonjwa azimu, mimi taila, pungu, ndo hapa. Sasa sawa. Wewe si umeamua umeondoka. Sasa ukirudi au ukirudi hapa ndo tutapokuja kuonyeshana show. Nitamuonyesha kama mimi show show rangi ya jogoo.
Ila nilikuwa nataka uwe dereva wangu. Na hizi siku za usoni unifundishe niweze kudrive kabisa.
Kwenye kukufundisha sio kweli. Sitaweza kufanya hivyo. Ila kukupeleka nitakupeleka. Sio mbali.
Hapana, sio mbali, ila tu nimechoka. Najua ni kali sana.
Basi sawa. Acha niingie ndani nikachukue funguo ili niweze kukupeleka.
Kumbe kwa mfano unakuwa mzuri kiasi hicho.
Mungu kanipa mapozi kimwona
Wewe hii haikuhusu.
Yanachoma choma yanaumiza, nipe nafasi moyo uridhike.
Ehe, umeniita kuna nini?
Wewe. Nimeshakwambia maswala mimi ya kunipandishia kibezi sitaki. Sasa wewe leo jichanganye. Si ninakukosaga wewe kwenye makwenzi yangu ile ya kulambisha hivi, sasa leo nakupa bonge la mkwenzi afu ndo tutaongea vizuri. Haya, kilichokufanya wewe uje kwangu kunifanyia fujo ni nini?
Mimi nimekuja kwako kufanya fujo. Hauoni hata aibu?
Hebu acha basi utani wako bwana Bella. Wewe hujaja nyumbani?
Sijaja leo kwako.
Tony.
Msaliti. Na kwa nini mama kuniumiza? Mtu ambaye nilikuwa nakuamini. Mtu ambaye nilikuwa naamini kabisa tutaanza safari moja wote ya maisha. Nini?
Tony. Tony, naomba nipe nafasi hata kidogo Tony. Tony, nina mengi ya kukwambia.
Kunielezea kuwa unaishi na mwanaume. Kunipa maumivu. Hivi unajua ni gharama kiasi gani ambazo mimi nimewekeza kwako? Hivi unajua hii sherehe mimi nimealika watu wengi sana. Na kwa nini unaamua kunidhalilisha? Unataka kunitia aibu? Sikilize. Sikutegemea kabisa kama ungebadilika na kuwa hivi. Na kama ulikuwa unipendi ni bora ungeniambia mapema kuliko mimi tayari nishaalika watu, kila kitu kinaenda ni manake.
Hebu basi naomba nisikilize. Mimi sasa hivi nataka wewe uwe udugu wangu. Yaani nataka kama wewe ukivaa sketi, mimi ninavaa gauni. Sawa? Wewe ukivaa gauni, mimi ninavaa sketi. Sawa eh? Sasa hebu naomba niambie. Au bibi yako amekuja nyumbani siku ya leo alafu wewe unajua?
Wewe mbona mbaya sana?
Hebu basi na wewe acha hizo chatini zako. Unajua mimi hakuna kitu kinachonifurahisha kama kuwa na wewe Bella. Au basi hata bibi yako hujamuona labda amekaa na Mima leo, wanaongea, wanadiskasi au kunionea.
Mimi si umenichukua wewe? Aha, kumbe wewe jamaa kutupa kibuyu kama ulivyoagizwa eh?
Wewe usinionyeshe mimi kidole chako tena mimi nakuheshimu. Nakuheshimu, nitakupa.
Ngoja upelelezi wangu uwe mkubwa. Labda nitajua kibuyu kiko wapi.
Tony, usisikilize maneno ya watu.
Kama ungekuwa unanipenda, usingeshindwa kupokea simu zangu. Lakini mpaka mawasiliano yangu umeona ni sumu kwako. Haya, una shida gani kubwa ambapo unashindwa kunisikiliza? Nimetoka huko, nimepoteza muda wangu, nimekuja kwako. Lakini bado huoni thamani hata kidogo. Wewe umekuwa ni mtu aina gani?
Tony, mimi siishi na mwanaume. Siishi na mwanaume mimi Tony, kweli.
Kumbe unaishi na nani?
Tony, ni kweli naishi na mwanaume, lakini sio hivyo alivyokuambia watu.
Laiti kama ungekuwa unanipenda, usingefanya hicho kitu. Usingenisaliti. Nisikilize. Acha mimi nikakutane na huyo mtu anayekupa wewe jeuri.
Hali yangu kama unavyoiona rafiki yangu, naishi nyumba ya kupanga.
Na kuna muda nakosa hata kiasi cha kujikidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama unao uwezo wa kunisaidia, na kuomba unisaidie.
Usijali kwenye hilo. Kazi imepatikana. Na ikiwezekana unaweza kuondoka hata leo kuanza.
Kweli? Asante sana. Yaani nakushukuru sana. Nakushukuru. Na yule naye ni nani? Au
Bro. Nini? Unataka nini? Tupigane basi. Kwani mbona nyinyi mnapenda sana kunifuatilia fuatilia? Shida nini? Yaani kikubwa ambacho wewe unanitia hapa nini?
Samahani bwana. Mimi bwana kuna kijana namuulizia anaitwa Chindole, Chindole. Lakini nimeelekezwa anakaa mitaa hii, lakini sijajua nyumba anakaa.
Yaani wewe ukimuona huyo Chindole unamfahamu? Yaani kwa mfano imetokea umepishana naye, utamfahamu huyo Chindole wako huyo?
Simfahamu na wala nikimuona siwezi kumjua. Ila ana shida naye sana.
Au mimi nakuuliza hivyo kwa sababu yaani huyu kijana kakufanya nini mpaka wewe unamtafuta? Hicho kitu ambacho wewe amekufanya ni nini?
Kwani huyu Chindole ni mtu wa matukio sana au anafanya mambo ya ajabu sana?
Hapana, Chindole mstaarabu. Wewe ukimwona Chindole
Achana naye.
Ila anaonekana yani ni mstaarabu, mpole, yani uko vizuri.
Kipi cha muhimu kwako?
Kazi.
Nakusifia.
Ni kitu baada ya kazi.
Tuondoke.
Debora. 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 Shida nini? Tunaondoka ghafla, tujafikia mwafaka wote. Ila muhimu tu nipate hiyo kazi. Maana ya maisha.
Basi hata mimi nimemuulizia kwa sababu sina nia mbaya, ila na mambo tu ya kuweza kuyajenga.
Basi kama ndio hivyo, huyo Chindole mwenyewe ndio mimi. Na kama unavyoniona ni mtanashati, na six pack, au sio bwana? Alafu na midodododo kwa sababu pale nyumbani pale nina chuma changu huwa nakibeba asubuhi hivi.
Wa Chindole. Umepata wapi ridhaa ya kuishi na mtoto wa watu bila ridhaa ya wazazi wake? Ha?
Bado sijakuelewa hapo, kama ubongo wangu haujasinki kapasta. Hebu unamaanisha nini? Niweke wazi kwanza.
Kioo cha Loveness, kioo, kioo. Makosa ya walimwengu, binadamu kumfanyia ubaya bila makosa ili wapate furahi. Huwezi kuhisi uchungu bila kupata maumivu, moyo wake moto ili wapate furaha.
Usilolipenda vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosea. Baya usilolipenda vibaya kumtendea ubaya, ubaya juu ya ubaya, mtu asiye kukosea. Kukosa mama, kukosa baba, isiwe itirafu mbaya, makosa yake siyo